The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City! Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
God, God, God. Huwezi kupambana na God. God. Haya, swali la mwisho jamani, nimechoka leo Ramadhani, nimefunga ndugu zangu. Hamjapata press na mimi siku nyingi, kwa hiyo mna hamu. Tutaandaa siku nyingine maalum kwa ajili hii. God, kwanza sema God. Ah, sema God. Na ukiitamka lazima uimalizie God. Eh? God, malizia. Ah, anza kwanza God. Eh? Wote wanafanya vizuri, wote. Challenges ndogo ndogo zipo, lakini wote wanafanya vizuri sana. Ahmed anafanya vizuri, Hashim anafanya vizuri, nani yule Kamwe anafanya, wote. Mi sio mtu aina ya watu ambao wa kuponda ponda watu bwana. Hata kama mi ni God, lakini lazima useme hawa wanafanya vizuri. Kweli mi ni God, lakini hawa waliopo wanafanya vizuri na lazima tuwaunge mkono. Ahmed anafanya vizuri sana sana, na kaja na staili yake, uchale kidogo, lakini mambo yanaenda. Huyu mwingine naye kaja na staili yake, wote wanafanya vizuri, wote wanafanya vizuri, na nyinyi waandishi waungeni mkono. Hii mambo ya kusema baada yako atakuja nani, mi sio Mungu bwana. Lazima mi kuna wakati kwa lazima niondoke, ije generation nyingine ifanye kazi. Muhimu waheshimu God. Yaani kama huwezi kwa wewe, unajua lazima uheshimu, kuna kazi tumeifanya. Yaani ile unajua mimi sikuifanya, yani kazi yangu nilifanya, sijisifu. Lakini katika hili acha nijipe maua mwenyewe, nyie mtanipa nikiwa kaburini. Mimi nimeigeuza nafasi ya usemaji kuwa ni taasisi. Wasemaji zamani walikuwa wachukui mipunga kwenye mabenki, si hii baadaye msemaji wa mpira wa Simba na Yanga, tembelea Mercedes Benz, tembelea G-Wagon. Zamani wasemaji bodaboda tu. Ha? Kwa hiyo nimeifanya ile ikawa sehemu ya watu kuji. Kwa hiyo basi angalau heshima hiyo tu itengenezwe. Wanajibizana God. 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 Asanteni. Na nadhani hata Waziri Makonda hakumaanisha kwamba watu watengeneze content zisizokuwa na maadili. Ameweka pesa na serikali imeweka pesa, hela nyingi, wajaribu kuangalia maadili na wazingatie huu mwezi. Na bahati nzuri huu mwezi huu sio tu Ramadhani, lakini kuna na Kwaresma. Dini zote mbili zinahimiza maadili. Tusitake advantage baadaye tukaja kujaribia wenyewe. Ningewaomba sana content creator. Kwanza nafanya kazi nzuri wote. Unajua mimi katika kitu changu kikubwa napenda kusifu watu. Sipendi kuponda watu. Wote wafanya vizuri lakini wazingatie maadili. Yaani Yanga itoke kwenye focus kwa ajili tu Haji Manara kaongea. Yanga gani hiyo? Hao ndio nakwambia wageni wa mpira hawajui chochote hao. Yanga itoke kwenye focus kwa sababu Haji kaongea. Sio Yanga hiyo. Yanga ninayoijua mimi, kuda dadeki. Yanga. We, Yanga Afrika. Yanga haiwezi kutoka kwa ajili ya maneno ya mtu. Yanga ni klabu ya wananchi. Haiwezi kutoka kwa sababu wewe umesema. Mimi nilipokuwa msemaji wa Simba, kuna mtu alikuwa anawakera Yanga kuliko mimi. Kuna mechi wale Yanga niliwapiga maneno hatari. Wale kapata goli akafunga nani namba 6 Mauya nje ya box. Yanga wakawa wananifanyia dhihaka. Mbona hawakutoka kwenye mechi? Kwa maana nilisema maneno magumu. Ndio ushabiki. Na mimi nina haki ya kutoa maoni. Nina haki ya kutoa maoni. Na narudia, hakuna mwenye haki ya kuzuia maoni ya mtu. Kwanza ni maoni yake, uzuri wake, simtukani mtu. Simdhalilishi mtu. Yani mimi naenda kwenye pointi zangu. Yani mimi siingii katika dhihaka. Yani simfanyii mtu dhihaka, simfanyii mtu stihizai. Hasa hao wananifanyia mimi dhihaka, hao ndio nafurahi. Na angalia juzi nimetumia ana huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, nikacheka, nikaangalia, nikasema basi bana, twendeni. Ni maoni yao.
Kama vile ambavyo wao hawana haki ya kuzuia maoni yangu, pia ni maoni yao, no matter what.
Neno lako kuhusu Simba kwa katiba mpya serikali kuwakabidhi Simba, kwa sababu tumeona Simba walikuwa kama wanavuruga pakati makundi nini, lakini juzi serikali kupitia waziri mwenye dhamana.
Unajua challenge ya Simba nikiisema hapa, nyie mnaenda kuandika, sinajibu hapa, naombeni muweke na lile swali. Yaani wewe uweke swali, usiweke tu majibu yangu. Ukiweka majibu yangu mara nyingi wanasema huyu kutwa kutuzungumzia. Mimi siwezi kuzungumzia, mimi mwananchi, lakini nina haki ya kuizungumza kwa sababu ni klabu iliyoko nchini kwetu. Nimefurahi waziri kutaka hili jambo mchakato uende haraka, na kama mwanamichezo ni jambo jema, lakini unajua challenge kubwa ya Simba, kuna mtu aliwahi kuwa pale madarakani katika nafasi kubwa kubwa tu tofauti tofauti. Mimi kwa uzoefu wangu, sababu nimekaa pale, nimeishi pale miaka 6-7 nadhani, na pale ndo nilipotengeneza jina langu na nikaanza kutengeneza taasisi. Unajua mimi baadaye nikaifanya nafasi ya usemaji, sio msemaji tu, usemaji ukawa ni institution. Yaani ule usemaji baadaye ikawa ni taasisi inayojitegemea, nikaifanya mimi ndo nimefanya. Na ndio maana baada ya mimi press yangu ya Crown juzi, nchi nzima inazungumzia topic moja tu, kwa sababu kuna mwanamume kasema, kuna mwanamume kasema. Yaani pamoja na kwamba nimekaa muda mrefu sijazungumza, nimesema maneno machache tu, lakini tayari nchi nzima kila mmoja anatafuta pa kutokea kwa ajili yangu mimi. Hata mimi niwaambie wenzetu, mimi nawafahamu uzuri. Mimi ujue pengine katika level za kiuongozi ndio binadamu pekee, ukiacha makocha na wachezaji, kuhudumu katika club zote mbili pekee, na pengine hatatokea mwingine, sidhani. Kwa hiyo nazijua vizuri hizi clubs zote mbili. Challenge kubwa ya ndugu zangu ni kwamba wakati mwingine tunamtupia lawama Mohamed, tunamtupia lawama sijui nani, pale kuna mtu pale ndio anawaharibu. Na mabadiliko haya ya katiba ambao wanakwenda kuwasimamia yatamfichua mwenyewe huyo mtu. Mohamed tunamlaumu tu. Unajua Mohamed tofauti yake na Ghalib ni moja. Ghalib sio mzungumzaji, neno lake ni moja tu, Yanga bingwa. Mohamed kidogo msemaji. Kwa ile kusema na sisi wana Yanga hapo ndo tunapata nafasi ya, lakini wote wawili mimi nimekaa nao pamoja kwamba niliwahi kuna wakati kukozana kwa maana ya kutoka Simba kwenda Yanga na Mohamed, lakini jamaa very gentleman, na alitiwa yule maneno aji hivi aji hivi aji hivi aji hivi. Maskini ya Mungu, unajua matajiri wale kila siku aji we aji we aji we aji we. Lakini alikuwa na mapenzi makubwa na mimi, najua ni kama alionayo mpaka leo Ghalib. We hata utasema, we utazungumza, atawasikiliza, lakini anajua mimi moyo wangu uko vipi, anajua dhamira yangu na yani Ghalib anajua, hata rais anajua Haji ili jambo anamaanisha nini. Wanajitahidi tu kuleta, lakini hawawezi. Basi na Mo, sasa bahati mbaya Mo akajazwa, maskini ya Mungu akaingia katika mfumo. Ndio mimi kisa cha kuondoka. Babla naye akajazwa akaingia katika mfumo. Lakini sasa baadaye shoti zinazoendelea kutokea mi sipo. Maana sasa hivi hawanisingizii tena, mi sipo. Kuna shoti pale Simba. Na wasipozimaliza hizo shoti, na wahakikishia mpaka 2030 kweli. Anayepigisa hizo cheche wamtoe. Ama sivyo sio 2030, sasa hivi naongeza mpaka 2050. Wallahi nakwambia mimi najua. No, mimi jamani, nyie wote hamjui. Yaani haya nimehifadhi mengine. Lakini pale kuna cheche. Kuna mtu kazi yake kashika waya, mnaita waya nini? Mimi mambo ya ufundi sijui. Yes sijui, yes sijui nini. Hasi na chanya ndio hizo hizo. Anapigisha nde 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 Nde. Sijui nia yake nini. Wakati mwingine hata Mangungu anapewa ni shoti tu. Ni shoti tu. Sasa nikisema haya sio kwa maana wengine watakata kipande hiki. Unaona? Huyu Simba kwa sababu angalia anavyoonea huruma. Sasa sionee huruma kwa nini? Huu si mpira, kwani ni uadui? Huu si uadui. Juzi nimesema mahali na narudia kwenu, tunaelekea kwenye dabi. Mnisaidie na mlisaidie nchi hii. Siku hizi kuna lugha inaitwa mahasimu wa jadi. Mmezianzisha nyinyi waandishi. Baadhi ya kaka zenu wamezifanya sana promo. Neno hili ni baya. Mahasimu inatokana neno hasama. Hasama ni maadui. Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga ni watani wa jadi. Ukitaka kuiweka nani basi waitwe wapinzani wa jadi, lakini sio maadui, sio mahasimu. Na waomba ndugu zangu wanahabari, msilitumie hili neno. Maneno yanaumba. Mnatengeneza generation ambayo itadhani Simba na Yanga ni maadui. Simba na Yanga ilikuwa ikifika mechi hii ya watani wa jadi, kuna raha kabla na baada ya matokeo. Unapita kwenye matawi, kwa mfano tawi la Simba la Shibamu, pale kuna bonge la chetezo, watu wa Simba wanatia ubani pale. Ukenda kwenye tawi la Yanga, Mwembe Yanga, watu wanatia ubani. Ilikuwa raha. Mtu wa Yanga jirani yake Simba kamfunga, anampelekea kwa mfano Ramadhani daku. Sio kufanya fanya uchale tu, ilikuwa ni utani kweli kweli. Mimi ndoa wazazi wangu leo nawapa hii, mchukue, ambao hawa watoto ambao wametoka juzi jampipi wananielekeza. Mimi ndoa ya wazazi wangu, babu yangu alikuwa mwenyekiti wa Simba, baba yangu star wa Yanga. Hakuwa mchezaji tu, siseme mchezaji, alikuwa star. Pes pes kabisa. Kwa hiyo kukawa wakati huo kulikuwa na sare za Simba, kanga ya Simba na kanga ya Yanga. Yanga kanga yao iliandikwa Yanga Pele na Santos wageni wa Yanga. Nadhani jina kama hivyo. Yaani wanakuja hapa kupokelewa na Yanga. Pele alikuwaje hapa na timu yake ya Santos? Alikuwa anafanya ziara Afrika nzima. Kwa hiyo zile sare upande wa kike, kwa maana upande wa mama zangu wamevaa zile za Simba, upande wa Yanga wamevaa zile za Yanga ambazo zinahusisha na Santos. Ilikuwa raha. Sisi hatukuwa tumezaliwa wakati, lakini wanasema ile harusi ilikuwa na msisimko wa Uyanga na Usimba. Yaani mtoto wa mwenyekiti kama vile Mangungu. Na mwenye Mangungu wenyewe tatizo lake sio mwenyekiti ile kisawasawa. Sasa ni aje kwa mwenyekiti kweli? Na kaipeleka timu yake semi final klabu bingwa Afrika. Rekodi ambayo Simba wanayo ni kufika semi final ya klabu bingwa Afrika. Mwenyekiti alikuwa babu yangu mie. Sawa? Mwenyekiti wa ile klabu alikuwa babu yangu mie. Kwa hiyo zile sare zinafanywa hivi. Huku Simba, huku Yanga. Ndio ilivyokuwa. Sasa nyie mnaanza kusema mahasimu, mahasimu, mahasimu. Na ndio maana siku hizi mtu wa Yanga ukisema je, juzi nimeona nimemsema yule beki wa Simba anaitwa nani? Rushana, nimemsema sasa yule beki mbovu. Kwa mimi niogope kusema kisa nitambua mimi sio Yanga? Puuzi mtupu. Upuuzi mtupu. Yaani mimi simsifu mchezaji wa Simba kisa mimi kwamba nitaonekana na ala Sheikh, ujinga huo mimi sifanyi. Beki nimemuona mzuri, alafu jina lake linafanana na aliyekuwa mke wangu. Kuna shida gani kumsifu? Kuna shida gani kumsifu? Mzuri wa uwanjani, tackling, kijana handsome boy, nimemsifu. Hivi mimi kuna mtu anajua kusifia wachezaji kunizidi mie nchi? Eh? Au kumsifu hata kiongozi kunizidi mie, nani ananiweza? Mimi nikiamua kukupamba hivi, unajua ule Kagere, kuna wakati watu walikuwa wanadhani Kagere ni zaidi ya Cristiano Ronaldo. Watu walikuwa nje huko, sasa kwani sajiliwa Barcelona. Unampamba mpaka unampeleka kwenye ile kilele cha mafanikio. Siku moja nilimzungumza yule Dickson Job. Hey, mpaka kuna ndugu yangu kama kaka, hebu punguza. Unamfanya mchezaji, na ndio kazi tunayotakiwa kufanya sisi. Nilitegemea maafisa habari wa klabu zote mbili wa hype hii mechi, wawape nguvu wachezaji wao, sio kujibizana na mimi tena.
Yaani sasa hivi ndio kipindi chao. Mimi ikifika mechi kama hizi naumwa. Nilivyokuwa Simba, nilivyokuwa naumwa, natangaza mechi tu. Mtu hata kama ulikuwa una hamu ya kuja unakuja. Jinsi nilivyopamba ile mechi. Kama nilibizana na mtu kama Haji, hii mi God katika mambo haya. God.
With the outside of his boot is Haaland!